The Word of God is truth. The Word of God is light. The entrance of God's Word to your heart will change your life. Hear it, receive it, let it guard your heart. Speak it and do it. Turn your life around, oh, hear it, receive it. Let it guard your heart, oh, with a Rhapsody with Helen. Ignite your life today. Rhapsody Audio with Helen.
Shalom. Kipekee kabisa napenda kukaribisha katika kipindi kizuri cha neno la Mungu kwa njia ya Rhapsody ya Uhakika. Leo ni Ijumaa ya tarehe 7 ya mwezi wa 6 ya mwaka 2024. Asante Mchungaji Chris Oyakhilome kwa ujumbe wa neno la Mungu kwa njia ya Rhapsody ya Uhakika. Nakushukuru sana mchungaji. Ujumbe wetu wa Rhapsody ya leo una kichwa kinachosema tunatawala katika maisha kupitia Yesu Kristo. Tunatawala katika maisha kupitia Yesu Kristo. Mstari wetu wa ufunguzi unatoka kwenye kitabu cha Warumi sura ya 5 mstari wa 17, tafasiri ya NIV. Neno la Mungu linasema, kwa maana ikiwa kwa kosa la mtu mmoja mauti ilitawala kwa huyo mtu mmoja, si zaidi sana wale wapokeao wingi wa neema na zawadi ya haki ya Mungu watatawala katika uzima kwa mtu huyo mmoja, Yesu Kristo. Wow. Mchungaji anaanza kwa kusema, angalia kile ambacho Paulo anafafanua katika mstari wa ufunguzi. Tunapaswa kutawala katika maisha kupitia Yesu Kristo. Kuna wale wanaosema tutatawala kupitia yeye wakati ujao, lakini hiyo si sahihi. Inasema katika maisha, hiyo ni duniani sasa hivi. Kwa hiyo haijaachwa kwa siku zijazo za mbeleni. Haleluya. Tangu kufufuka kwa Yesu Kristo hadi kunyakuliwa kwa kanisa, ndio wakati wa kipekee tunapotawala kupitia yeye. Hiyo ndiyo enzi ya kanisa na kipindi pekee ambacho tunatumia mamlaka kupitia Yesu Kristo. Baada ya enzi ya kanisa tutatawala pamoja naye, si kupitia yeye tena. Awamu hizi mbili ni tofauti na inafaa kuzifafanua zaidi. Wakati wa milenia, yani miaka 1000 ya amani katika Yesu atakapotawala duniani, tutatawala pamoja naye. Baada ya hapo tutaendelea kutawala pamoja naye milele. Lakini katika wakati huu wa sasa tunatawala kupitia yeye, tukitumia mamlaka na utawala kupitia jina lake. Haleluya. Mchungaji anaendelea kwa kusema, kuielewa kweli hii kunakupa uwezo wa kuishi kwa ushindi, ukijua kwamba umeteuliwa kuwa mtawala na mrithi pamoja na Kristo. Sio wakati wa kuridhika, hapana. Thibitisha mamlaka yako katika Kristo na udhihirishe ufalme wake duniani. Bwana Yesu asifiwe. Changamkia fursa tuliyopewa katika enzi ya kanisa kutawala juu ya shetani, nguvu za giza na taabu za maisha. Dhihirisha nguvu, dhihirisha upendo na haki ya Kristo katika ulimwengu wako na nyanja za ushawishi wako. Haleluya. Mchungaji anamalizia kwa kusema, kumbuka kila mmoja wetu ana ulimwengu wake mwenyewe na tutawajibika kwa yale tuliyofanya na ufalme wake ambao alitukabidhi. Kwa hiyo hakikisha unatumia jina lake ipasavyo katika ulimwengu huu. Hebu Kristo atawale kupitia wewe katika nyanja yako ya ushawishi. Haleluya.
Kuna sala hapa utanifuatisha. Sema: Baba mpendwa, asante kwa neema yako ulionikirimia kutawala maishani, kwa jina la Yesu Kristo. Ninatembea katika mamlaka na utawala wa Kristo, nikiathiri ulimwengu wangu kwa nguvu, upendo na haki yako, nikiongoza wengi kuingia katika maisha haya ya ushindi, katika jina la Yesu, amina. Wow. Ninaamini umebarikiwa na Rhapsody hii ya uhakika. Hivyo kipekee ninakualika umfanye Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako kwa kuomba sala hii kwa kunifuatisha kwa sauti, sawasawa na Warumi sura ya 10 mstari wa 8 hadi wa 10. Sema: Ee Bwana Mungu, ninaamini kwa moyo wangu wote katika Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Ninaamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Ninaamini yu hai leo. Ninakiri kwa kinywa changu kwamba Yesu Kristo ndiye Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake ninao uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kwa kuiokoa nafsi yangu. Sasa mimi ni mtoto wa Mungu. Haleluya. Hongera sana, sasa wewe ni mwana wa Mungu. Kwa mafunzo zaidi utasoma Warumi sura ya 5 mstari wa 17, tafasiri ya Amplified Classic, Waefeso sura ya 1 mstari wa 19 hadi wa 23 na Ufunuo wa Yohana sura ya 5 mstari wa 10. Mpango wa kusoma Biblia kwa mwaka mmoja na mpango wa kusoma Biblia kwa miaka miwili. Tafadhali jipatie nakala yako ya Rhapsody ya uhakika ya hard copy. Tuna nakala za hard copy kwa ajili ya watu wazima, tuna nakala za hard copy kwa ajili ya vijana na tuna nakala za hard copy kwa ajili ya watoto wadogo. Kwa msaada zaidi, tafadhali wasiliana nasi kwa simu namba 0766 444 996. Haleluya, umebarikiwa.